Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi Profesa Kashaga hapa. Leo tunakwenda kuzungumzia tena mafuta ya ulimbo. Ulimbo gusa unase, kiboko ya mchepuko, asali ya mapenzi. Haya mafuta kama tulivyosema kwa nyuma, asili yake alikuwa inaitwa Mjaiduru. Kwa hiyo Mjaiduru ni mafuta yetu sisi ndio waanzilishi na watengenezaji wa mafuta ya Mjaiduru hapa Tanzania. Kwa mafuta ya Mjaiduru yalifanya vizuri, yakaanza kutolewa kopi, yakaitwa Mjahiduru kwa neno H. Mjahiduru yakatolewa kopi na hayo Mjaiduru pia yakatolewa kopi. Kwa mafuta yote unaona yanaitwa Mjaiduru kwa sasa hivi yanavyouzwa mjini Kariakoo na hapa Tanzania ni kopi, kwa maana ya fake, sio original. Na wapo wengi wanauzauza, kama kuna huyu anaitwa Msechu, anaitwa Manase. Hawa wengi wanauzauza mafuta ni fake, sio original. Tena wanauza wengine 5,000, 10,000, 15,000, 20,000. Kwa hiyo mafuta ni fake. Kwa tulivyoona hivyo tukatoa mafuta mengine yanaitwa Ulimbo, yakawa ni kiboko yale Mjaiduru. Mlimbo pia yakatamba sana pia, na mafuta ya Ulimbo pia nayo yakawa yakatolewa kopi, yakatolewa fake yake. Fake yake inaitwa Urimbo. Kwa hiyo Urimbo kwa R ni fake. Kwa hiyo tukaona kopi zimeenea, kwa hiyo tukabidi tubadilishe formation, tukatoa mafuta ya Ulimbo katika mfumo wa package mpya, package za chupa. Kwa hiyo mafuta ya Ulimbo yanapatikana kwenye chupa ya kuvunjika tu. Ukiuziwa mafuta ya Ulimbo lakini hayapo kwenye chupa ya kuvunjika, basi ujue mafuta hayo ni fake na sio original. Na mafuta ya Ulimbo yako mengi. Kwanza yako Mjaiduru, kopi ya kwanza yapo, yapo Mjahiduru kopi ya pili, yako mengi yamezagaa. Yapo Ulimbo kopi ya kwanza yapo, yapo Urimbo pia kopi hiyo pia ipo. Kwa kuna kopi ziko 4 sasa hivi. Kwa kuwa makini usije kuuziwa mafuta fake. Na haya mafuta feki ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo usisubutu kununua mafuta feki kwa sababu ya bei nafuu, na 5,000 sijui 6,000 na kadhalika. Hao ni mafuta feki. Kwa hiyo leo nitapenda kuzungumzia mafuta ya Ulimbo, mafuta ya Ulimbo original yenyewe sasa yanafanyaje kazi na vipi, kwa nini yanakuwa ni mafuta ya ajabu na ni kiboko kiasi kwamba mpaka inafika kipindi watu wengi wanatolea kopi. Leo nitatoa tu faida 10 za mafuta ya Ulimbo original yanavyoweza kufanya kazi. Mafuta haya ya Ulimbo yanamsaidia mwanaume na mwanamke kufanya kazi. Kwa hizi ni faida zitakwenda kwa mwanaume na kwa mwanamke. Kwa hiyo utakuwa unaangalia faida hii inaingia kwa mwanaume, unaweka kwa mwanaume, na faida hii inaingia kwa mwanamke, unaweka kwa mwanamke, kulingana na uchache wa muda tuweze kwa muda. Faida namba 1 ya mafuta Ulimbo yanaleta utamu wa ajabu kwenye tendo la ndoa. Utamu huo mwanamke haja kuusikia wala kuupata sehemu yoyote, na mwanaume utamu huo haja kuusikia wala kupata sehemu yoyote. Kwa ni utamu wa ajabu. Kwa namba 1 yanasaidia kuleta utamu, kunogesha lile penzi linakuwa tamu ajabu. Hiyo namba 1. Lakini namba 2, yanasaidia kumfanya mwenza wako kuwa na kelele za mahaba. Kama mwanamke anakuwa na kelele zile za mahaba za kupokea lile tendo la ndoa ipasavyo, kwa anasikia anatoa kelele za mahaba. Lakini kwa mwanaume pia utamsikia akisifia sana tendo la ndoa. Atasema da, leo ni kiboko umeniweza, atasema maneno mengi hadi anaweza kusifia. Lakini namba 3, yanakusaidia wewe mwanaume kuweza kumfikisha mwanamke wako kileleni zaidi ya mara moja na kuone mwanaume shujaa, unaweza kumfikisha kileleni. Lakini pia yanakusaidia wewe mwanamke kumfikisha mwanaume kileleni katika hali nyingine ya mshindo tofauti ambao hajauzoea, kiasi kwamba atakuona ni mwanamke ajabu kwa ule utamu ataupata na namna gani unaweza kumfikisha kileleni. Pia mafuta ya Ulimbo yanasaidia kuondoa harufu mbaya ukeni. Kwa wale wanawake wenye tatizo la harufu mbaya, namba 4, inakuwa inaondoka harufu mbaya ukeni na uke unakuwa unanukia vizuri, unakuwa una shombo. Na haya mafuta ya Ulimbo yanasaidia kuondoa muwasho sehemu za siri. Kwa wale wanawake wenye tabia kuwa na muwasho sehemu za siri, wanawashwashwa sana sehemu za siri kwa kutumia mafuta ya Ulimbo. Na wale wanaume pia wana muwasho kwenye uume wao, kwenye sehemu za uume, sehemu za siri, wakitumia swala zima la muwasho unakuwa umeondoka. Lakini pia mafuta ya Ulimbo yanasaidia kubana uke. Kwa wale wanawake wenye uke mkubwa, tatizo la uke mpana, tatizo la bwawa, inasaidia sana mafuta ya Ulimbo kupunguza saizi ya uke na uke kuwa katika hali nzuri. Na faida namba 7, haya mafuta ya Ulimbo yanasaidia Kuondosha maumivu wakati wa tendo la ndoa. Kwa mwanamke anakuwa anasikia maumivu makali wakati tendo la ndoa, tendo halipendi, anajisikia vibaya, anajisikia kalaa. Kwa mafuta ya ulimbo yanakusaidia kuondosha hiyo hali na kuweza kujisikia katika hali nzuri na hali ya utulivu. Na faida namba 8 ya mafuta ya ulimbo yanasaidia kuleta hamu ya tendo la ndoa. Kulingana na ule utamu, mwanamke anakuwa anapenda sana tendo la ndoa, mwanaume pia anakuwa anapenda sana lile tendo la ndoa, kushiriki mara kwa mara. Kwa hiyo inaleta hamu, hamasa, ashki, Utamu sana wa kuweza kushiriki tendo la ndoa. Hiyo sababu namba 8. Lakini sababu namba 9, inasaidia kuweza kwa mwanaume na kwa mwanamke joto. Unakuwa ume unakuwa na joto fulani hivi ambao joto unakuwa ni zuri, wanasema amazing, na ukiwa unakuwa na joto fulani ambao joto ni amazing. Hiyo ni sababu namba 9. Lakini sababu namba 10, inasaidia kwa mwanamke kuongeza utatu, kuongeza ute mnato. Inasaidia kuongeza ute na mnato ambao kusababisha kufanya tendo la ndoa liweze kufanyika vizuri. Lakini sababu namba 10 ambayo ndio sababu bora na imefanya kuwa haya mafuta ni ajabu, haya mafuta ni kiboko ya mchepuko. Kwa sababu gani? Ukichukua sababu zote tulizozitaja hapo 10 ukizijumlisha, zinapelekea kuzuia mchepuko katika ndoa. Kwa hiyo zinapelekea mwanamke asiweze kuchepuka kwenda nje ya ndoa yake kwa kutafuta mwanaume, na inapelekea mwanaume asiweze kuchepuka kwenda nje ya ndoa yake kwa kutafuta mwanamke, kwa sababu hakuna utamu anaweza kuupata nje kama utamu anaweza kuupata ndani. Kwa haya, hii ndio sababu ya mafuta kuwa ni kiboko ya mchepuko. Kwa hiyo hauwezi ukapata sifa hizi kwenye mafuta mengine haya, sijui mjaiduru feki, ulimbo feki. Ni lazima uyapate kwenye ulimbo original, na ulimbo wenyewe original unakuwa kwenye chupa ya glasi, chupa ya kuvunjika, chupa yenye mfano wa kulia kama hivi. Nafikiri mmeelewa, hiyo ndio chupa ya glasi yenye kuvunjika. Kwa hakikisha mafuta hayo yanakuwa kwenye chupa ya glasi yenye chupa ya kuvunjika, tena yanakuwa kwenye spray, yanakuwa mfuniko wake ni wa kuspray, wa kubonyeza hivi. Kwa hiyo mafuta ambayo yako kwenye package very professional, na haya mafuta unayatumia kwa njia ya kupaka, unaweza kutumia kwa matumizi ya namna mbili. Kama wewe hujaolewa unaweza kutumia kama dawa, ukawa unajipaka kutoa mara mbili, asubuhi na jioni, unajipaka kwa kila baada ya kumaliza kuoga. Kama umeolewa pia unaweza kutumia kwa njia hiyo kama dawa, kupaka mara mbili, asubuhi na jioni, kama una matatizo hayo tuliyosema. Lakini kama unataka kuyapaka kwa ajili ya tendo la ndoa, unaweza kuyapaka ni muda mchache kabla ya tendo la ndoa, nusu saa tu kabla ya tendo la ndoa, unakwenda kufanyaje? Kushiriki tendo la ndoa. Na pia mwanaume pia anatumia kupaka kwenye uume wake, na mwanamke pia anatumia kupaka kwenye uke wake, kisha anashiriki tendo la ndoa, na hayana madhara yoyote isipokuwa ni tiba. Kama tulivyosema, inaondoa bakteria, inaondoa harara, inaondoa fungus sehemu za siri, inaondoa muwasho, inaondoa vipele na vitu vingine sehemu za siri, inasababisha uke kuwa katika mazingira tulivu na salama na kuweza kunukia vizuri. Sasa mafuta yapo kwenye package mbili. Pakeji ya kwanza ni pakeji ndogo, na pakeji ndogo gharama yake ni shilingi 50,000, lakini ujazo wa pakeji ndogo unaweza ukatumia miezi 3 na zaidi. Kwa hiyo hiyo 50,000 unaweza ukatumia miezi 3 na zaidi kwa hiyo pakeji ndogo. Lakini pakeji kubwa gharama yake ni shilingi 100,000, na unaweza ukatumia takribani mwaka mzima. Unaweza kutumia takribani mwaka mzima au miezi 6 na zaidi bila shida yoyote. Kwa hiyo mafuta bora na ni kabambe kabisa. Kwa make sure usinunue mafuta ulimbo feki kwa sababu yanauzwa bei nafuu, utakosa hizi faida na utapata madhara, utajitibia kwa kutumia pesa. Kwa hiyo nafikiri utakuwa umenielewa. Ni mimi Profesa Kashaga, na shukuru sana kwa kunisikiliza. Hayo ni mafuta ulimbo, gusa unase, kiboko ya mchepuko, asali ya ndoa. Hauwezi kupata sifa hizi za mafuta ulimbo original mpaka uyapate mafuta yenyewe original. Mafuta ulimbo original lazima uyapate kwenye chupa ya kuvunjika, chupa kama ya perfume.